Kipengele ambacho kimeliza watu wengi. Umaskini tulionao hata Afrika sio wa Mungu. Tuko tulivyo kwa sababu ya njia tulizochagua na aidha watangulizi wetu walizochagua. Kama baba hakuchagua lirakaraka huko akaja kazaa watoto hovyo hovyo, ndo anakuja kuwa wahuni mjini, na watu walioko kwenye klabu leo hawana direction kwa sababu kuna mtu alipoteza njia huko, hakupeleka hata watoto shuleni, na ile chain ikatembea ikawa ndio njia ya familia. Lakini ukikuta baba alikuwa smart, alifuata njia za Mungu, njia za elimu, za juhudi za kufanya kazi, hata watoto utakuta wako smart. Unajua ukizembea hata watoto wako ni kwisha, na wanafuata huko. Lazima tujue njia ya Mungu inasemaje, na kwenye dimension zote za maisha, kwenye kufanya kazi inasemaje, kwenye kuishi maisha na Mungu njia inakuwaje. Hakunaga vitu vya shortcut, havipo. Nijajua kweli Mungu anatenda miujiza, lakini kuna vitu ambavyo anataka tufuate njia ya usahihi ili kusiwe na shortcut kama ya kwenda ofisini na bahasha kwa manager au kwa bosi ili akufanyie kitu kwa shortcut, na ndio inaua nchi, kwa sababu watu hawataki kufuata njia za haki katika nchi. Lakini tunachotafuta ni kutembea kwenye njia ya Mungu, na ilitakiwa watu wote, kanisa na Watanzania wote na viongozi wa serikali, kila mtu atembee katika njia ya Mungu. Ipo exactly njia ya Mungu na ya kuifanikisha nchi. Hakuna nchi iliyokuwa na kibao cha umaskini duniani, haipo. Umaskini tunajitengenezea wenyewe kwa namna ambavyo chaguzi zetu mbalimbali zinazofanyika. Una njia na Mungu ana njia. Ichunguze njia yenu, chunguza mawazo yako, chunguza fikra zako. Kuna picture fulani ulionayo ina njia, imagination. Unapoamka mipango yako unafanyaje? Kuna njia fulani unazoamua. Mipango yako ya wiki inakuwaje? Mipango yako ya mwaka inakuwaje? Kuna njia fulani unafanya, unachukua. Aidha unakuta familia inakuwa na mafanikio au haiwi na mafanikio. Na ukichunguza watu wengi unajua imewapeleka huko. Amina. Kwa kawaida njia yetu inatoka kwa Mungu. Ni wito, ni kusudi la kuishi, inaanzia huko. Turudi nyuma, kitabu cha Mithali sura 20 mstari wa 25. Kitabu cha Mithali sura 20 mstari wa 25. Tunaichunguza namna ya kutembea kwenye njia za Mungu.
Amina. Mithali 20:25. Ni mtego
24, 24. Mithali 20:24.
mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana. Basi awezaje mtu kuelewa na njia yake?
Yes, awezaje mtu kuelewa na njia yake? Please, fika mahali ukubali ninachokwambia. Njia yako inatoka kwa Mungu. Mungu alikuwa hafanyi kamari na binadamu. Njia ni mfumo wa maisha, wito, kusudi. Enendeni kwa wito wenu, unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anatembeaje? Umetoka kwa Mungu. Na ndio maana ukiangalia watu wote wakina Yeremia wote kuanzia kitabu cha Kutoka mpaka kitabu cha Ufunuo, mtu ambaye Mungu alikutana naye alimrudisha kwenye njia yake ya asili ambayo kwayo Mungu alimuumba mwanadamu, alimrudisha. Alimrudisha. Hakuna mtu aliamka akamwambia Mungu, ninajua njia yangu. Sikumpata hata mtu mmoja. Kwa hata tujue namna ya kuwalelea watoto kwenye njia ya Mungu, namna ya kutembea kwenye njia ya Mungu. Wote walioitwa, tunaosema kwenye maandiko, Mungu aliwarudisha wote kwenye njia. Naenda kwa kina Musa, naenda kwa kina Yeremia, naenda kwa kina Isaya, naenda kwa kina Paulo, naenda kwa kina Daudi. Hata babake alishampa wito wa kuchunga kondoo, lakini mpaka Mungu alipomrudisha tuliangalia huko. Hakunaga mtu wa bahati mbaya. Ukiishi maisha ambayo unakuta siku zote you are frustrated, msongo wa mawazo, hauna amani, ya una wasiwasi, ichunguze vizuri hiyo njia. Inafika mahali unajua uko kwenye njia ipi, uko kwenye njia ipi, unajua, you know.
Kuna kitu fulani sijui nikielezeje, yani inakupa fulfillment, inakupa utoshelevu ndani yako. Hata kama unapita kwenye changamoto, unagundua kabisa njia ninayopita ni njia sahihi hapa duniani na uzima wa milele inakupeleka. Njia ambazo hazikupi amani, njia ambazo zinakuhukumu, hali fulani ndani yako. Kuna hali watu wanaosikia hata kama anafanya kazi lakini hana amani. Ukichukua ambacho sio njia ya Mungu, haitaweza kukufikisha mbali. Wakati mwingi inawachia watu katikati. Na ili tuweze kutembea katika njia ya Mungu, lazima tuwaze sawa sawa na yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tuingie hapo. Ili kuweza kutembea vizuri katika njia ya Mungu, andika, ni lazima tuwaze kama Mungu anavyowaza. Utaniambia Patrice, Mungu anawazaje? Na nawezaje kujua ninawaza kama Mungu? Tutafika hapo. Yes, tutaenda hapo. Tutafika hapo. Tuangalie vitu vichache ambavyo vitakusaidia hapo. Mnakumbuka kama una zile notes za Jumatatu, tuliangalia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12. Na mnakumbuka tulizungumza kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi wa 16, lakini tukaweka msisitizo kwenye mstari wa 16 kwamba kwenye folda lako Mungu aliandika kila kitu. Na tulipokuja kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11, hebu tusomee hapo kwa sababu ni muhimu sana. Ili Yeremia awaze exactly kuendana na wito wake pasipo mawaa wala kukosea, ilibidi Mungu ampime kwenye ile engo kama wanaona sawa. Unaniambia unawazaje? Yes, tunawaza. Ndio maana yes, hebu soma hapo Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Tena neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, waona nini? Waona nini? Neno lako ni taa, unaona nini? Kuna kitu unaona. Akasema, naona ufito wa mlonzi.
Ndiyo.
Bwana akasema, umeona vema, maana ninalitazama neno langu lipate kutimia. Pashikilie hapo. Yeye Mungu anamwambia umeona vema Yeremia, kwa hiyo nenda. Na Mungu akamwambia, ninaliona neno langu, ninalitazama. Mungu anatazama wapi? Analitazama neno lake ili litimie. Litimie neno la nani? Neno lililoandikwa juu ya wito wa Yeremia kwamba ameishi exactly kutembea kwenye njia ya Mungu, na ndio aliyomwitia Mungu. Akamwambia umeona vema. Ukiniambia ninatembea katika njia ya Mungu, manake nilichochagua ni chema na nimeona vema. Ndio maana akamwambia Yeremia, hapo upo. Petro alikuwa anavua samaki. Kuvua samaki sio vibaya, sio dhambi, lakini kadiri ya protocol za Mungu alikuwa offside. Kama timu ya mpira wakifunga goli kama uko offside linakataliwa, wanaenda kwenye ile VAR wanachunguza, wanasema referee anasema no, rudisha goal kick, sio goli. Kwa hiyo ndio hivyo, anavua samaki lakini sio njia ya Mungu. Ndio maana akamwambia kuanzia sasa usihofu, utakuwa ukivua watu. Manake sikukuitia huko, nilikuitia huko, ndiko kutembea kwenye njia ya Mungu. Lazima utafute ulitiwa nini. Hakuna mtu wa bahati mbaya. Kwa hiyo kutembea kwenye njia ya Mungu, namna ya kutembea ni kutembea kwenye makusudi ya Mungu. Kutembea kwenye njia ya Mungu, kwa neno lingine, ni kutembea kwenye makusudi ya Mungu, na tuliangalia hilo Zaburi ya 33 mstari wa 10 na 11. Zaburi ya 33 mstari wa 10 na 11. Mstari wa 9 anasema Bwana huyabatilisha mashauri ya watu, na akasema makusudi ya Bwana husimama imara milele, makusudi ya moyo wake kizazi hata kizazi. Manake wewe ni representative wa Mungu ambaye tukitembea katika makusudi ya Mungu, manake tunamruhusu Mungu aishi kupitia sisi. Ndiyo njia yake, na sio watu wote wanaichukua hiyo.
Kwa sababu ni kitu cha kujifunza kabisa. Njia ya Mungu ikoje? Mawazo ya Mungu yakoje? Mungu amenitia kitu gani? Ili nisijaribu kuwa fotokopi wa kuiga kwa mwingine. Kila mtu ana kitu cha kwake. Hata mapadri wote tulioko, kila mmoja ni tofauti. Na sitataka nifanane na mwingine. Mimi kama Patrice nitabakia kama nilivyo, ili mradi nimegundua barabara ambayo Mungu alinitia, na ndio maana niko hapa. Kwa sababu gani? Najua kila alichonitia. Kwa lazima ujue ni kitu gani alikuitia, ni si ukawa fotokopi na mtu mwingine. Hata kama ni kwenye biashara, unachokifanya ni kile linalolandana na kusudi la Mungu. Liko hilo kusudi ambalo ndilo linalokufanikisha na likupe amani na fulfillment, njia ya Mungu. Sasa lazima uwaze kama Mungu anavyowaza. Nimesema hilo la kuangalia. Ili kuweza kutembea kwenye njia ya Mungu, nimesema lazima mwanadamu awaze kama Mungu anavyowaza. Dhambi ilipoingia tulivurugika, tulivurugwa. Kama ni kuvurugwa kweli tulivurugwa, na kila mtu akapoteza. Ndio maana Yesu alipokuja alianza kumwambia mtu, ni hiki ndicho Baba alikuitia, sio hicho, ni hiki. Akamrudisha mwanadamu kwenye reli ili wote waanze kutembea kwenye njia ya Mungu iliyo sahihi. Sasa kwa kuwa neno lake ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu, basi na kuendana na Yohani 1, Injili ya Yohani sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Manake kuishi katika njia za Mungu ni iko na kuliishi neno la Mungu na kutembea kwenye njia ya maagizo yake ambayo ni neno lake. Kuna kipengele kidogo nilitaka niwaonyeshe, ni cha ajabu sana. Nimesema lazima uwaze fikra zako, imagination ya kwako, mawazo yako, ile wanaosema mindset, your belief system, fikra, huo mfumo ulandane na Mungu. Sasa kuna mfano mmoja nataka tuangalie, ni wa ajabu sana, na utaangalia jinsi unavyowaza. Na tumesema lazima uwaze kama yeye. Sasa unawazaje? Lazima uwe na neno lake ndani yako. Manake neno la Mungu, mnakumbuka Yohani anasema naye neno akatoa mwili akakaa. Manake neno lilibadilika likawa mwili. Kwa hiyo tunaweza tukalipokea neno la Mungu likawa mawazo yangu, mawazo yetu. Tuliangalia Yeremia aliambiwa ale gombo, kula hilo gombo. Nani? Ezekieli, mwisho wa sura ya pili na mwanzo wa sura ya tatu ya kitabu cha Ezekieli liliwekwa vizuri. Kuna kitu nataka nikuonyeshe kidogo, ni cha ajabu sana. Unavyowaza wewe na anavyowaza Mungu. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 27 hadi wa 33. Tusome kwa haraka, alafu tutasoma sura ya 14 zile aya za mwanzoni. Hawa ni wana wa Israeli, wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi Kanaani. Mungu anawatoa utumwani, lakini Mungu anawataka awaendeshe kwenye njia zake, kwenye njia zake. Lakini kwa Waisraeli walikuwa na kitu cha ajabu sana. Hawakuweza kukaa kwenye ile njia ya Mungu, hawakuweza kutembea kwenye ile njia, na matokeo yake wakatembea katika mawazo yao na katika fikra za binadamu ambazo ziliwapelekea kwenye mauti, na 90% ya kile kizazi hakikufika. Wakafika watu wawili. Twende kidogo,
Hesabu 13.
hebu soma kuanzia mstari, yes,
Hesabu 13 ngapi?
Anza 27 hadi 33.
Amina. Wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali,
Uliotutuma, wingi wa maziwa na asali,
na haya ndiyo matunda yake.
na haya ndio matunda yake.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
Ni hodari, ina maboma, nayo ni makubwa sana.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa
Tuliwaona wana wa Anaki huko. Mstari wa
Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori
Na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima,
wanakaa katika milima,
na Mkaanani anakaa karibu na bahari
na Mkanaani wanakaa katika karibu na bahari.
ya kando ya ukingo wa Yordan. Sasa subiri nisome mstari wa 30. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, twaweza kushinda. Bali wale watu waliopanda pamoja nao wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya kuhusu ile nchi walioenda kuipeleleza, wakisema, ile nchi tuliyoenda kuipeleleza kati yao ni nchi nzuri, ni nchi naye wala watu wake wanaoikaa, na watu tunaoona ndani yao ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Tusikilize kidogo, nitaomba ukaisome kwa umakini. Mungu anawaongoza kutoka eneo moja la utumwani kwenda nchi ya ahadi. Ni kama biashara tunavyovifanya, unataka utoke kwenye umaskini kwenda kwenye sehemu fulani, lakini hawa watu upande mmoja wakasema hatuwezi. Ni changamoto unazozipitia, ni shida unazozipitia kwenye maisha. Wakati mwingine unasema siwezi, nimeshindwa, imekwama. Na hawa watu walijitafsiri. Mstari wa 33 wanasema tulijiona kama mapanzi na wao ndivyo walivyotuona. Swali la kwangu, walikaa wapi kikao na wao wakasema ndivyo wanavyowaona? Halo? Wao wanasema tumejiona, yani tunajiona nafsi zetu. Kuna imagination na picha ambayo mimi napata juu yangu, alafu nikaigeuza hiyo picha nikasema ndivyo mnavyoniona mimi Patrice, lakini nimekaa na wewe ukaniambia unanionaje? Kuna picha fulani walipata ndani yao, imagination ndani ya fahamu zao, alafu wakaigeuza hiyo picha, wao wakaona kwamba wale watu kule ndivyo wanavyowaona. Ni njia hiyo. Ukisoma kuanzia sura ya 14, hawa watu walikata tamaa. Sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4, wakalia usiku kucha, wakasema Mungu ametuleta atuue. Kwa nini Mungu aliwapitisha kwenye njia hiyo? Kwa nini Mungu ametuleta hapa atuue? Na tatizo lao hawakujua namna ya kutembea kwenye njia ya Mungu. Njia ya Mungu, wazo la Mungu akikwambia nenda mbele, manake nenda mbele, haijalishi hali imekuwaje. Wao walijitazama kibinadamu sana kwa comparison na wale majitu waliokuwepo kule, wakakata tamaa. Ndio maana wakakata tamaa. Sasa ukiangalia mistari michache hapo kuanzia mstari wa 5, naomba nisome kwa haraka. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu na Yefune waliokuwa miongoni wa watu waliopeleleza, wakararua mavazi yao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa asali na maziwa. Lakini aya, angalia hapo mstari wa 9 ni muhimu sana. Anasema lakini msimwasi Bwana. Naomba tubakie hapo. Kumwasi Mungu manake ni kutokutembea kwenye njia yake, ndiyo mwasi. Unajua swala la uasi, rebels, rebellion, ni kuacha njia ya Mungu. Mungu akikwambia nenda mbele, wewe unasema kuna kikwazo hiki, kuna hiki, ukigeuza kwenye mawazo yako, kwa sababu hauna mawazo ya Mungu ambalo ndio neno la Mungu, ndio taa ya kutuongoza. Unachukua mawazo yako ni ya mwanadamu, na mawazo ya mwanadamu yanakushindwa, yana wasiwasi, yana hofu, yana itakuwaje. Ndio haya anasema yanaleta mauti. Lakini Yoshua anawaambia msimwasi Bwana.
Mstari wa 9, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wenyeji wa nchi. Kuna swala la kuogopa. Njia ya mwanadamu ina hofu, na katika hofu watu wengi hawatendi. Lakini anasema msiogope. Manake kuogopa ni kwenda kinyume na sheria ya Mungu. Kama kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 anaposema msiwe na wasiwasi kwa jambo lolote. Msiwe na wasiwasi kwa jambo lolote. Manake kuwa na wasiwasi ni uasi dhidi ya neno la Mungu. Analokuambia usiwe na wasiwasi. Hapo unajua unatembea wapi. Umejaa wasiwasi the whole day. Maisha yako you are not settled. Unaona kuna mahali inafika una settle, lakini kama hausettle ni mtu wa wasiwasi, ni mtu wa sintofahamu. Hatuna uhakika, bora kesho kukuche. Ina walakini hiyo njia, kama unatembea kwenye njia ya Mungu au la. Huyu Bwana Haruni na Musa, Haruni, Yoshua mwana wa Nuni alifahamu hiyo njia na akawaambia msimwasi. Angalia kitu alichosema, wala msiwaogope wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu, na uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Mimi unaishije? Ninajua watu wanapitia vitu vingi, tumepita huko wote. Tumepita wote huko mpaka ikafika mahali tutafute ile highway tumwambie Mungu, ili tuwe na ujasiri wa kuambia wengine kwamba njia ya Mungu iko hapa na unapita hivi na inakufanikisha na inakupa amani ambayo si kwa sababu ya pesa au ya kitu chochote, lakini unajua hili ni kusudi la Mungu na kusudi lake halishindwi. Kama alivyosema, neno litokalo kinywani mwangu halitanirudia hivi hivi mpaka likatimize mapenzi yangu. Ndio maana akasema hilo neno ni taa ya miguu na mwanga wa njia yangu. Siku zote usipokuwa katika njia ya Mungu una hofu hata kwenye maisha. Na ndio maana hata watu wengi tunakuwa na mkono mrefu wa kuiba. Kwa sababu gani? Haujui kesho itakuwaje, kama kweli huyo Mungu atakufanikisha au la. Na ndio inayoharibu nchi na jamii yetu na inapunguza maendeleo, kwa sababu njia watu walizonazo kama sio ya Mungu, unajua hata yeye haimfanikishi. Tumsifu Yesu Kristo. Chunguza hiyo njia, iko exactly njia ya Mungu. Njia ya Mungu inatokana na neno lake, namna unavyotembea kwenye neno lake na namna ya kutembea katika hii njia ya neno la Mungu ina kanuni zake. Moja tuliangalia juzi na jana, hatutaingia huko, nitaomba uandike kwa faida. Kuna kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Huo utauandika peke yako, baadaye utasoma. Lakini nilitaka tusome kitabu cha Yoshua. Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza kuanzia aya ya 7 na ya 8.
Amina. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
na sheria yote Mtumishi wangu.
Usiache kwenda mkono wa kuume na wa kushoto.
wa kuume Na wa kushoto. Kwa anapomwambia bakia kwenye njia kuu, ni maelekezo ambayo Mungu anampa Yoshua, na anamwambia baada ya Musa kufa. Kwa nini Musa alikufa? Lazima tujiulize. Musa hakuwa mzinzi, hakuwa mwizi, hakuwa muongo, alikuwa ni mtu mnyenyekevu, maandiko anasema kuliko watu wote duniani. Lakini Musa hakufika. Tatizo la Musa lilikuwa ni la ajabu sana. Labda niwaonyeshe hilo. Unapotembea katika njia ya Mungu, lazima ujue Mungu hakutuleta tuje tukaishi kiholela holela kwa kujaribu. Ina exactly njia yake ya kutembea. Hii nafasi ya Yoshua alionayo ni baada ya Musa kufa, na Mungu akamwambia hutawafikisha.
Kuna kitu Musa alichokifanya, Mungu akamwambia no. Kama kiongozi wa kundi no. Utaishia katikati. Na kinatumaliza wengi. Hatumalizi mwendo. Sawa, Musa alienda mbinguni. Mnakumbuka kwenye mlima walimtokea Musa na Elia, yuko mbinguni. Lakini ile safari ya success kule mwishoni Musa hakufika. Kwa nini alishia katikati? Na maisha watu wengi anaishia katikati. Kakosa kake kalikuwa ni kadogo tu. Tutawaonyesha. Ni kaajabu sana. Naomba turudi nyuma. Soma kitabu cha Hesabu sura 20 mstari wa 8. Hesabu sura 20 mstari wa 8. Utaona sana kitu cha ajabu. Alafu tutarudi hapo kwa Yoshua.
Amina. Anasema, twaa ile fimbo, ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba,
Wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie, kaongee na mwamba, uambie mwamba toa maji, basi. Mwamba toa maji, basi. Ndio hilo ndiko kalipomaliza Musa. Musa, chukua hiyo fimbo, uambie mwamba toa maji, ukauambie. Soma mistari mwingine utaona kitu cha ajabu.
Ukaambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake,
Mbele ya macho yao. Unajua njia ya Mungu ni ya ajabu. Ndio maana lazima kumtii Mungu kwa gharama yote. Unapokuwa na uhakika ni Mungu anakwambia, unamtii kwa kiasi gani? Na wengi wetu hatutii. Mkitii mtakula mema ya nchi, lakini msipotii mtaangamia. Maanake ni sauti yake kama Abrahamu, mtoe Isaka mwanao, tii sauti. Lakini Mungu akatengeneza njia nyingine. Soma mbele, ukauambie mwamba,
nawe utawatokezea maji katika mwamba.
utawatokezea afanya nje. Hebu endelea.
Je, tuwatokezee maji katika mwamba?
Nani alimwambia akaseme hayo? Ya kuambia ukaulize eti maswali. Je, tuwatokezee? Musa aliyatoa wapi hayo? It's a question to ask.
Katika mwamba huu. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili.
Akaupiga mara mbili. Ukirudi nyuma hakupewa maelekezo hayo. Mungu alitaka Musa atembee kwenye neno lake linavyosema, lakini akalikiuka. Huo ndio uasi. Akapiga mara mbili. Sawa, maji yalitoka. Soma mstari unaofuata, nini kilichomfuata?
Maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa, wanyama wao pia.
Wanyama wao pia, kweli maji yalitoka.
Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi,
Musa na Haruni, hamkuniamini
ili kunistahili mbele ya macho ya wana wa Israeli,
ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo
basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa.
Inaishia hapo. Kuna neno hapo alotumia, kwa kuwa hukunistahi. Hilo neno ni la ajabu sana, nafikiri ulipigie, uliandike. Kwa kuwa hukunistahi. Kumstahi Mungu ni kuonyesha utakatifu wake jinsi alivyo. Yaani nisifanye kwa namna yangu ya kujifanya na ubinadamu wangu huko ndani. Kama amekwambia nenda mbele, nenda mbele. Nisiye nikakunja kwenye kona zangu au kuweka madoido ambayo hayako. Ndiyo yaliyomaliza Musa, hukunistahi mbele yao. Kwa hiyo kutembea katika njia ya Mungu ni namna ya kumstahi Mungu. Hilo neno ni muhimu. Kumstahi Mungu ni namna ambavyo ninatembea kwa sababu ni yeye amesema basi. Na Musa ikaishia hapo. Sasa ukirudi kwenye Yoshua sura ya kwanza, hapo tulipofika mstari wa 7, 8 na wa 8, Mungu anamwambia, anampa maelekezo kwamba usiende kushoto, usiende kulia, baki kwenye njia kuu, ili lisije likakupata lile lilompata Musa. Baki kwenye hiyo njia. Unataka kufanikisha hawa watu, tembea kwenye njia yangu. Na kuna kitu cha ajabu alichomwelezea hapo ambacho ndicho kiini kikuu cha kutembea kwenye njia ya Mungu. Inakuwaje? Hebu sogea hapo.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Ule mstari, yes. Sawa.
Uwe hodari.
Wa 7.
Mstari wa 7 kule mwishoni. Usiache kwenda mkono wako wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila
uendako.
Ufanikiwe sana. Ni maagizo ya Mungu kwamba kuna namna unaweza ukatembea kwenye kusudi lako au la kwake na kwenye kila kitu. Mstari wa 8 hapa ni muhimu.
Kitabu hiki cha Torati,
Kitabu hiki cha Torati, kitabu cha Torati manake ni hiyo sheria.
Kisiondoke kinywani mwako,
Kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Yes, kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Unajua kuna vitu tunavyoongea, maneno unayoongea ni rahisi kujua uko kwenye njia ipi. Kuna watu wanaongea ni kukata tamaa, ni masuala ya negative, hasi hasi hasi, alafu wanategemea kupata ushindi. Inakuwa ni hatari sana, ni ngumu. Haijalishi hali imekuwaje, kama Mungu anasema usikiri udhaifu, uongee neno lake, ndio anachomwambia. Maanake kile kitabu cha Torati kibaki, yale maagizo, kama amekwambia uende mbele, maanake nenda mbele, usiangalie kushoto. Na anasema kisiondoke kinywani mwako. Maanake anasema hili neno liwe ndio tafakari yako, ndio stori zako, ndio umbea wako kwa watu, ndio stori za vijiweni. Kiasi kwamba mpaka ligeuke liwe mawazo, namna yako ya kufikiri. Na anamwambia lisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari usiku na mchana, kisha ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapostawi sana. Kutafakari neno ambalo linakaa kinywani mwa mtu. Anyway, tusogee kidogo. Naomba uandike vitu vingine tuunganishe hapo. Mithali sura ya 4, Mithali sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 27. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 27.
Amina.
Nitasoma kwa haraka. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Tusikilize. Njia ya Mungu ambayo inapatikana kwenye neno. Anamwambia mwanadamu, kwa sababu maandiko anasema nitaiandika sheria yangu mioyoni mwenu. Mnakumbuka tulivyokuwa tunaangalia kwenye Agano Jipya alilolifanya na mwanadamu kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 kuanzia mstari wa 31, utasoma baadaye. Wakati Mungu akisema nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, si kama lile agano lilolifanya na baba yao. Sheria yangu nitaiandika katika mioyo yao na dhambi yao sintaikumbuka tena. Nitakuwa Mungu kwao nao watakuwa watu wangu. Sasa kama ameandika sheria ndani yetu, anasema linda moyo wako kuliko vote ulindavyo. Manake hakikisha moyoni mwako yale mambo ambayo ni negative hayapiti, mambo ambayo ni frustration hayakai ndani yako, ndiko kulinda moyo wako. Kwa nini ulinde moyo wako? Kwa sababu ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Usiruhusu hasira kali tawale moyo wako, usiruhusu masengenyo au kiburi. Kuna vitu anavyosema ubaya kuja utakuja, lakini kupokea hivyo vitu moyoni mwako ni uamuzi wako. Kuna watu wanakukosea, lakini kuweka chuki ndani ni uamuzi wako, ni decision unayoamua, kwa sababu hii ni state house ya Mungu. Ni kweli mimi kuna watu wananikosea, sawa, wanakuwepo, lakini kuruhusu yaingie, no. No, kwa sababu najua madhara yake. Utafika jioni unashindwa, unakuja kwenye mkutano huna amani na unamzuia hata roho kutenda. Kwa sababu gani? Unakuja na mawazo ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo lazima uhakikishe kabisa unalinda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu zinatoka huko chemchemi za uzima. Ili tuunganishe njia yetu na Mungu, lazima uilinde vizuri barabara yako kuu ambayo ni moyo wako, ni roho yako, kwa kuwa Mungu ni roho. Amina.
Mstari wa 24 anasema kinywa cha ukaidi kitengwe nawe, na midomo ya upotovu iweke mbali. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele sawasawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zithibitike. Usigeuke mkono wa kuume wala wa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Kama tunataka tutembee kwenye njia ya Mungu. Mistari michache ya mwisho. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Utembeeje kwenye njia ya Mungu? Namna ya kutembea iko hapa. Tumeangalia Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Alafu tusome kwa haraka Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, huo tu.
Amina.
Ehe.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli,
Mambo yaliyo ya kweli ni yapi? Kuna mambo yaliyo ya kweli. Wana wa Israeli walikwama kwa mambo ya uongo. Kuna picha fulani walioipata ambayo haikuwa ya Mungu ndani yao. Ndio maana wakaweka break, wakasema tutafute na akida turudishe Misri. Hawakuwa na uhakika na njia ya Mungu kama kweli Mungu anaweza kuwafanikisha. Hakuwa na uhakika. Na usipokuwa nayo hakika, pengine ndio maana tunaenda kwa mganga, kwa sababu hatujui kama njia ya Mungu kweli ukifuata utafanikiwa. Ehe, mambo yaliyo ya kweli. Ukweli ni nini? What is the truth? Unajuaje ukweli? Kwa sababu shetani ni baba wa uongo. Na ndio maana kati ya zile silaha tunazovaa, silaha ya kwanza, vaeni silaha za Mungu. Ya kwanza ni ukweli. Vaeni kweli kiunoni mwenu. Na maandiko akasemaje? Yohana 17:17 akasema, watakase Baba na ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Maana lazima ujue kweli ni nini ya Mungu na kusimama huko. Na Yesu akasema, mkiwa wanafunzi wangu mtaujua ukweli, na ukweli utawaweka huru. Utawaweka huru. Ukweli, that's the truth. Unajuaje ili utembee katika hilo? Ehe. Mambo
yoyote yaliyo ya staha,
staha, hilo neno limejirudia tena. Akamwambia Musa, hukunistahi mbele yako, na akaishia pale. Kustahi ni kumfunua Mungu jinsi alivyo, pasipo chenga wala kuongeza chochote. Ile staha ya Mungu kama alivyo, akikwambia nenda mbele, umeenda mbele. Staha ni kama wale wakina Meshach, Shadrach na Abednego, wakamwambia Nebukadreza, hata kama Mungu wetu haji, wacha tuangamie, wacha tuangamie. Na Yesu akawa mjanja, akatangulia katikati ya moto, akasema kama wanachosema ni kweli, na walifuata kwenye moto. Maandiko anasema wakafungwa miguu na mikono, wakati wanatupwa kule na kuambia hawakuungua. Hata wale waliowatupa wenyewe waliungua wote. Lakini hapa ndio kumstahi Mungu. Kumstahi Mungu ni kusema kama ni kufa wacha nife, lakini wacha Mungu aonekane jinsi alivyo. Haina hofu, yani ni kitu ambacho yani unaonekana kama crazy, kama kichaa fulani. Huyu vipi? Mbona anakti hivyo? Hapa ndo kumstahi Mungu. Wakasema Bwana Nebukadreza, uendelea na mambo yako, kama ni kutoa tufunge kamba, chochea tanuru mara 7, kama ni Mungu wetu haji, wacha tuende. Nakwambia hapa Mungu alikuwa akisubiri tu ngoja wafanye maamuzi. Wakafanya maamuzi na akaingia huko. Akakutana huko. Na Nebukadreza akasema tunaona watu wanne na mmoja kama wana wa miungu. Na baada ya hapo Nebukadreza akasemaje? Na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Mungu wa Meshach na Mungu wa Abednego. Hapa ndio kumpa Mungu utukufu, kumstahi Mungu, kutembea kwenye njia yake. Hawakumstahi Mungu. Ukifika mahali pa kusema sasa nikifanya hivi nitaelewekaje, watanionaonaje? Utabakia katikati. Please, utabakia katikati. Mtafute Mungu wako kwa sababu hatufanani. Amina.
amen,
Hebu tusogee tena mbele, tumalizie hapo.
yoyote yaliyo ya haki,
Yaliyo ya haki, righteousness, yaliyo ya haki. Nini maana ya haki? Yaliyo ya haki, mwanadamu alifanyika haki. Mnakumbuka tulisoma Wakorintho wa kwanza Sura ya Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21 akasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya dhambi na sisi akatufanya tuwe haki mbele ya Mungu. Neno la Kiingereza akasema, he made him to be sin and he made us to be righteous, righteousness before him, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Nini haki? Nini ya haki? Anasema baki kwenye hiyo njia. Na kwenye Waefeso ile vita ya rohoni amesema vaeni silaha za Mungu. Ya kwanza sura ya 6 akasema silaha ya kwanza ni kweli. Silaha ya pili akasema ni haki. Neno la Kiingereza ni righteousness. Akasema uchukue ile breastplate ya righteousness uivae, uvae. Ni kitu unachovaa, ni haki. Usimame kwenye hiyo kweli, njia ya Bwana. Ehe, mambo yaliyo ya haki,
Mambo yaliyo yote yaliyo safi, yoyote yenye kumpendeza,
yaliyo safi, yenye kumpendeza,
yoyote yenye sifa njema,
yenye sifa njema,
ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
wema wowote, sifa nzuri. Unajua maana ya tafakarini? Ya waze waze mpaka yageuke mawazo yako yao. Ya tafakarini, ya waze. Wana wa Israeli waliletewa habari njema ikawaingia, wakaweka breki. Yoshua mwana wa Nuni akasema hapana, hata kama wapo lakini kuna upenyo. Yeye alikuwa na mawazo mengine. Kwa hiyo yatafakarini, manake waza hayo yale ya negative yenye panic. Mungu alisema usiyabebe, ndio maana akakwambia linda moyo wako kuliko simu, hata kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu hiyo panic inaweza ikakua, unaweza usiact kama Mungu anavyoact. Ni kama Petro, tulisoma Petro alipoona mawimbi alikuwa akimtazama Yesu, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani tatu kabla ya mwisho alimwambia kama wewe niambie nije. Akaanza kutembea juu ya maji, anatembea kwenye nchi. Unajua hii ni style ya Yesu. Wakati wa Agano la Kale wakina Elia walikuwa wanatumia ile manto kupiga maji yakagawanyika. Yesu alivyokuja hahitaji kitu cha kupiga, yeye alianza kutembea juu yake. Hii ndio njia ya Mungu. Alianza kutembea juu yake. Ni ile kusubdue, aliyekuwa anayatawala hizo forces. Yesu akasema mimi sihitaji manto ya kupiga, mimi naanza kutembea. Na Petro akamwambia kama ndio hivyo niamuru na mimi nije. Akaanza kutembea, moja, mbili, pengine hatua 20, zimebakia tatu amfikie Yesu. Jicho likageuka, akatazama mawimbi, akaanza kuzama mara moja. Manake alitoka kwenye njia ya Mungu. Manake hakumtazama Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani. Imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Waebrania, twende hapo alafu tutaenda kwenye sadaka mara moja, muda wetu unakimbia.
Amina. Waebrania sura 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Ehe.
Basi
Ehe.
na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Ehe. La mashahidi. Kundi la mashahidi ni wakina Abrahamu, wakina Musa, wakina Daudi, mababa wa imani. Wanatuambia jamani, wanatuzunguka. Tuna hili kundi linatuzunguka. Manake siku ya mwisho utasema ulishindwa, kanasema mbona sisi tulitembea? Ulitembeaje? Ndio kundi la mashahidi ambao wamevipiga vizuri hivi vita.
tuweke kando kila mzigo mzito
Mzigo mzito ni haya mawazo ambayo hayaleti, ambayo hayatupeleki kwenye njia ya Mungu. Ehe.
na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi.
Ituzungukayo, sio ni kitu gani kinakuzunguka? Kuna mawazo fulani yanakuzunguka wewe, fikra fulani zinakuzunguka, au ni watu unaokaa nao, they are not right people wa kukupeleka kwa Mungu. Na wote mnajua hata wanyama, kuna aina ya ndege hawaruki pamoja. Wandege kama eagle hawaruki na hivi vindege vidogo. Kwa hiyo hata wakati mwingine ukikaa na makundi ambayo sio sahihi, kaa nao siku mwezi mmoja, miezi miwili, watabadili fikra yako uwaze kama wao. Ukikaa na watu wengine wanaomjua Mungu, mwezi mmoja, miwili, mitatu, hata namna yako ya kufikiri inaanza kubadilika. Amina.
Amina.
Ehe, malizia hapo.
Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu,
Hiyo njia ya Mungu iliyowekwa mbele yetu, kila mtu ana mashindano na lazima uende kwa spidi, kwa sababu kila mashindano yana duration ya muda. Kama ni kukimbia wanasema ni mita 100, mita 500. Kwa hiyo unajua ni spidi kiasi gani unatakiwa uchukue ili ufikie kwenye lile kusudi. Ndio maana Yesu alipiga la kwake miaka 3.5 akamaliza, akaondoka. Ehe.
tukimtazama Yesu
Hapo tukimtazama, ehe,
Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Mwenye kuanzisha na kutimiza, the pioneer and the perfecter of our faith, mwanzilishi na mkamilishaji, aliyeweka hiyo njia na ambaye anaikamilisha. Yeye aliyesema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo mwisho, ninajua mwanzo na ninajua mwisho wa njia. Anasema do not fear, usiogope. Anajua mwanzo wa njia na mwisho wake, ndio maana anasema usiogope. Ukiogopa maanake haumwamini, kuna kitu kingine unakitazama. Amina.
Amina.
Kwa hiyo ina furaha kutembea kwenye njia ya Mungu ambayo ni neno lake, ni kuliishi neno, ni kulitafakari neno. Kaa na neno, litafakari neno, tengeneza. Tuna maneno kama haya ambayo yako online, kaa nayo usiku, tafakari. Nina spika ya kwangu, wakati mwingine ninaweka kwenye redio, ikifika usiku ninasikiliza. Wakati mwingine kuna nyimbo hapa nimerekodi za kumwabudu Mungu, hata nikigeuka saa 8 ya usiku hivi, yaani nakwambia memory ya kwangu inasafishwa kila siku. Kitu nachotafuta tufahamu, fikra za Mungu zijae ndani yangu na tuwaze kama yeye. Mstari mmoja wa mwisho, mmoja hivi utakaokopa wa mwisho ni wa ajabu sana. Tusome kwa haraka. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10. Ni wa ajabu sana. Najua tuliusoma somewhere, lakini utakusaidia.
Amina.
Huyu sasa ndo anayetembea kwenye njia ya Mungu. Ehe.
Mkivaa utu mpya
Huu ni utu mpya. Mkivaa utu mpya
unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyetuumba.
aliyetumba, utu mpya, fikra mpya, mawazo mapya yenye ufahamu, knowledge, understanding, sawasawa na mfano wake yeye aliumba. Yani ufike kwenye ile level ya Mungu ni kitu cha ajabu sana, na tunaweza kufika hapo mkivaa utu mpya unaoumbwa kwa namna ya Mungu, sio namna ya wanadamu, sio namna ya udhaifu, upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Ndio sisi anayotuambia tuvae. Ukishafika hapo, unajua unatembea kwenye njia yake na wala huone wasiwasi. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tuna mengi sana ya kueleza, muda wetu unakimbia. Tuwe na masaa mengi ya kujulishana, itakusaidia. Ni vizuri kuuliza watu, ni vizuri kupata ushauri, lakini kwenye njia ya Mungu ni wewe na Mungu. Hapo tutakuombea, tukwambie ni njia hiyo iko wapi, lakini hapo tushaurigi watu, kwa sababu anayekufahamu ni manufacturer, ni Mungu, na njia yake inatoka kwake, ambayo ni ya kwako wewe. Ili kila mtu akitembea hapo, tunatembea kwenye njia za Mungu. Amina. Sasa hivi tunaingia kwenye eneo letu la sadaka la kumtolea Mungu, na tunajua siku ya Jumapili tuna hitimisho kubwa kabisa, na ni la mwagiko la Roho Mtakatifu, la kuombewa Roho Mtakatifu. Na leo tena tulitamani kutoa bahasha maalum ya siku ile kuu ya kufunga kongamano hili, na ninajua kama kuna mtu leo pengine haukuwepo juzi na unataka kumtolea Mungu sadaka yako ya kuambatanisha, ni muhimu ukapokea hiyo bahasha, bahasha ya shukrani kwa Mungu kwenye maisha yako. Haujui ni kwa sababu gani uko hapa na ambayo Mungu amekutendea. Kabla sijafika hapa dakika 5, kuna mgonjwa mmoja nilienda kumwona njia ya Wazo, njia ya kwenda jeshini. Ni baba mmoja, na sikuweza kumpa huduma, nikamwambia nitakuja siku nyingine kwa sababu muda umeisha, naenda kwenye kongamano. Na ana tatizo la uvimbe tumboni, limekaa nalo karibu mwaka, na alienda Rabinisia miezi 3, ikawa kituko. Mpaka amekaa miezi 3, daktari anamwambia majibu nesi waliomletea sio ya kwake, ni ya mtu mwingine. For 3 months, miezi 3, na uvimbe umeendelea kuwa mkubwa. Madaktari wakabishana wafanye operation au la. Vita vikubwa vikatokea, na wakati wanapima wanaona vitu vya ajabu, either uko huko au hauko huku. Mmoja akaamua kufanya operation.
Lakini akafanya vibaya, kuna sehemu akatoboa. Kwa hiyo pia akawa na bleed tumboni. Anakuambia hawezi kulala. Kwa hiyo mpaka wanaanza kubinya unaotoka usaa mwingi, akaniambia jana niliweza kulala. Na anasema walikata pia tishu ya nyama kwenda kuipima Muhimbili karibu mara 5, ile nyama haionekani. Haionekani, inapotea. Wameenda mara nyingi, amekwambia zaidi ya mara 5, majibu hayaonekani. Nimeona watu wa namna hiyo. Alafu yule pepo anasema tupa majibu, tuliba majibu, futa kwa daktari. Alafu alipoenda kwa daktari, nesi, majibu yangu yako wapi? Hayaonekani. Mimi nakwambia, niliwauliza wakaniambia mara nyingi hata kile kipande cha nyama tumapelekea, wakipima anasema hawaoni. Nakwambia mshukuru Mungu, kuna watu wanapitia hapo. Kila nikiwakuta namwambia Mungu mimi ni nani? Yaani nilitamani hata ile kabla ya kuanza sifa nimwambie kila mtu ruka, una hili tumbo, una mbavu, mautubu, yani kila kitu kinaenda sawa. Ujue mwingine. Kuna mtu analia usiku kucha anakuambia halali, wewe ni mzima, unamrudishia Mungu sifa gani? Hata siku ambazo umeweza kukaa hapa. Ndio maana tunakuja hapa kumsifu Mungu wakati tuna nguvu. Ila hata kama siku tumefika uzeni, tunamwambia Bwana, tulitumia nguvu zote kuhubiri, kukusifu, kukuabudu wewe, kwa sababu ni za kwako wewe. Na hata vitu ulivyotupa ni vya kwako, ili watu kama hawa waweze kufikishiwa Injili. Uwezi toka hapa mpaka kule, hata ule wa bodaboda utampa nini? Hiyo pikipiki inahitaji mafuta. Ndio maana tunaomba hiyo shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kuwezesha kongamano hili. Kwa hiyo jisikie Mungu anavyokusukuma, zitakuwepo bahasha. Hujue Mungu amekuepusha nini. Ni kweli ukilinganisha na yule baba pale, nakwambia wewe utamwambia Mungu samahani, hata umeweza kulala, kuna mwingine halali. Nachotaka kuona ni uzito wa hata neema ambayo Mungu amekupa. Alitamani aje hapa lakini hawezi. Kamia atakuja siku nyingine tukafanye huduma. Nachowaomba wapendwa, jifikirie na njia yako. Leo tutamwambia Mungu kuhusu njia yako. Njia yako ikoje? Unavyowaza, unavyoishi. Kwa hiyo zitakuwepo hizi pia bahasha maalum wakati unaleta sadaka yako ya leo, kama Roho anakusukuma ndani yako ya kuweka sadaka kwa ajili yako na kizazi, hata kwa njia zako, biashara zako, mawazo yako. Unaamka asubuhi unawaza kwa sawasawa na hekima ya Mungu. Kuna namna ya kutembea kwenye njia ya Mungu. Kama Suleiman hakumwomba Mungu pesa, alimwambia nipe hekima, nijue namna ya kutenda, manake nikitenda nisikosee, nitende sawasawa na njia yako. Ikampendeza Mungu, na Mungu akamwambia hukuomba pesa, hukuomba mali, hukuomba cheo, hukuomba miaka mingi. Ni sana mtu anavyokuwa na birthday anamwambia long life. Mimi nashangaa miaka mingi ya kuishi kwenda wapi? Yesu alibaki miaka 33 akaondoka. Sikiliza, ni kweli hatuhitaji maisha marefu wala mafupi. Tunachohitaji, ukikamilisha lile kusudi la Mungu, utatamani kesho yake uondoke. Utajikuta tena huna kitu cha kufanya kwa sababu umemaliza kusudi ambalo Mungu alilokuwekea. Amina. Amina. Kwa tutakuwa pia na bahasha. Kama ndani yako unasukumwa kumtolea pia Mungu, unakaribishwa. Waza Mungu alikokutoa na waza wengine wako wapi. Waza pia walioko nyuma yako, alisema kaka yetu Beatus. Waza walioko nyuma yako na hauko peke yako. Njia yako binafsi unakuwa ni mchoyo, ni wewe tu. Na kwa kuwa unatembea kwenye njia ya Mungu, vyote ni vya Mungu. Yote ulionayo, vyote ni vya Bwana. Vyote ni vyake. Tukirudi kaburini, ni kanzu mtawekwa nayo na stola. Kwisha. Kwisha. Kwa hiyo vyote ni vya Mungu. Tumsaidie Yesu ya kuwa wajumbe wapya wa kusaidia habari njema. Kuna mambo mengi sana, wako wanakwaya, wako watu wanaoshinda hapa. Huwezi mlipa mtu hapa kwa mtu anayetolewa kuzimu, gharama yake ni kubwa, hata hospitalini hawawezi. Tunajua wanafanya operation, wanafanya kazi kubwa, lakini kumtoa mtu kuzimu alikokaa na shetani, hawa watu wanaokaa hapa sio kichaa, hawana kitu, hasa kwa sababu hawana vitu vya kufanya, ila ndio fulfillment ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunaalikwa sana katika kumtolea Mungu. Angalia maisha yako, angalia matumizi yako. Yesu unampa nini? Una vitu vingi kweli tunavyotumia kwenye maisha yetu. Tuangalie Yesu kwenye kongamano hili.
Amina. Basi tuishike sadaka yetu, tutabariki pia na hizi bahasha kwa wale watakaochukua. Lakini pia utakapoenda nyumbani ukichukua hii bahasha, inenee kitu, semea kitu hiyo sadaka, iambie kitu, mwambie Mungu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya majirani, kwa ajili ya nchi. Kama ulishasema familia yako, shika majirani, waambie Mungu nasimama kwa ajili yako, kwa ajili ya yule baba ni mgonjwa, yuko mahututi na vitu vya namna hiyo. Amina. Tunaomba basi tuishike sadaka yetu, tuokoe muda, tuanze kuiombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, wewe ni Bwana, umetuamuru tutembee katika njia yako, na mwenendo wa mwanadamu haumo nafsini mwake, umetoka kwako. Njia ya mwanadamu imetoka kwako. Mara nyingi tumetembea katika njia ya mawazo yetu, tumeenenda katika ushupavu wa mioyo yetu, tumeziacha njia zako, tumetaka kuenenda tunavyotaka. Mungu wa rehema, tazama watoto wako wanaokutolea sadaka yao kwa ajili ya kurudi kwako, tunaomba ikubali, na hawa watakaopokea hizi bahasha Mungu, kwa ajili ya kukutolea wewe sadaka yao maalum, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kongamano hili, kwa ajili ya kupeleka habari njema, tunaomba e Mungu wa rehema, watokee katika nuru kama ulivyomtokea Sulemani kwa hekima yako, na ukamwambia omba lolote nikupe, ili hata Mungu unapowatokea katika maono, katika maombi yao, waweze kuomba yale mambo makubwa, karama, uweza, nguvu, hekima, ufunuo kutoka kwao, ili wawaokoe familia zao na vizazi vyao. Tazama, wamesimama kwa ajili ya familia zao na koo zao na watoto wao na kizazi chote. Watazame e Mungu, kama ulivyoipokea ile sadaka ya Abeli mtumishi wako, sadaka ya Melkizedeki kuhani wako mkuu, na ile sadaka ya Yesu aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi tutafika hapa mbele na utapokea pia bahasha hizi